Hii ni Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri. Watu takribani 93 wamethibitishwa kufariki dunia katika ajali ya moto wa Maui iliyoteketeza mji wa kihistoria wa Lahaina, ikiwa ni ajali mbaya zaidi ya moto kuwahi kutokea nchini Marekani katika karne moja. Idadi ya waathiriwa inaweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa, Gavana wa Hawaii Josh Green alisema siku ya Jumamosi, huku kazi ya uchunguzi ikiendelea kuwatambua waathiriwa. Mamia hawajulikani waliko, huku mamia wengine wakijaza makazi katika eneo la Maui baada ya kukimbia moto huo. Ni siku ngumu, alisema Bwana Josh Green ambaye ni gavana wa jimbo hilo. Moto huo hakika utakuwa janga baya zaidi la asili kuwahi kukumba Hawaii, alisema. Tunaweza tu kusubiri na kusaidia wale wanaoishi. Lengo letu sasa ni kuwaunganisha watu tunapoweza na kuwapatia makazi na kuwapatia huduma za afya na kisha kugeukia kujenga upya. Na hapo mapema siku ya Jumanne Agosti 8, mara tu baada ya moto huo kuzuka, kikosi cha ulinzi wa pwani cha Marekani kinasema kuwa watu takriban 12 waliokolewa baada ya kukimbilia baharini wakikimbia moshi wa moto huo. Wakati moto wa nyika kwa sasa umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, juhudi za kuuzima kabisa zinaendelea katika sehemu za kisiwa hicho, ikiwa ni pamoja na karibu na Lahaina ambayo imeharibiwa vibaya. Idadi hiyo ya vifo ilikuja baada ya wafanyakazi wa dharura wa shirikisho wakiwa na mbwa wakipekua mabaki baada ya moto huo, wakitia alama za X katika magofu ya nyumba kwa utafutaji wa awali na kutia herufi HR walipopata mabaki ya binadamu. Gavana wa jimbo hilo Josh Green alitabiri miili zaidi itapatikana alipokuwa akizuru uharibifu huo kwenye barabara ya kihistoria ya Front Street. Mkuu wa polisi wa Maui Johnny Pelletier alisema watu wawili kati ya 89 ambao walipatikana siku ya Jumamosi walitambuliwa, na kuongeza kuwa kuwatambua watu waliokufa ni ngumu sana kwa sababu tunachukua mabaki na yanasambaratika. Tunapopata familia yetu na marafiki zetu, mabaki ambayo tunapata ni kutokana na moto ambao uliyeyusha chuma. Inabidi tufanye haraka DNA kuwatambua. Pelletier aliongeza kuwa wafanyakazi walio na mbwa wamepekua 3% tu ya eneo la utafutaji. Tuna eneo ambalo tunapaswa kuzunguka ambalo ni angalau maili 5 za mraba, takriban kilomita za mraba zipatazo 13, na limejaa wapendwa wetu, alisema, akibainisha kuwa hakuna hata mmoja wetu anayejua ukubwa wake bado. Majengo takribani 2200 yaliteketea kabisa au kuharibiwa huko Maui Magharibi, ambayo 86% yalikuwa ni makazi. Uharibifu unakadiriwa kuwa karibu dola bilioni 6 katika kisiwa hicho, na itachukua muda wa ajabu sana kurejesha hali ya kawaida. Mioto mingine miwili imekuwa ikiwaka huko Maui bila vifo vilivyoripotiwa kufikia hadi sasa katika eneo la Kihei la Maui Kusini na katika jamii za mlimani zinazojulikana kama Upcountry. Moto wa nne ulitokea Ijumaa jioni huko Kaanapali, jumuiya ya pwani huko Maui Magharibi, kaskazini mwa Lahaina, lakini wafanyakazi waliweza kuuzima, mamlaka zilisema. Gavana Josh Green alisema moto huo wa Upcountry umeathiri mijengo takriban 544 ambayo 96% ilikuwa ya makazi. Wasimamizi wa huduma za dharura huko Maui walikuwa wakitafuta mahali pa kuweka watu waliohamishwa kutoka kwa nyumba zao. Takriban watu 4,500 wanahitaji makazi, maafisa wa kaunti walisema kwenye Facebook siku ya Jumamosi, wakinukuu takwimu kutoka kwa shirika la usimamizi wa dharura la shirikisho na kituo cha maafa cha Pacific. Rais wa Marekani Joe Biden alisema siku ya Jumanne alipokuwa akizungumza na wanahabari katika jimbo la Wisconsin, ambapo alisema kuwa atatembelea eneo hilo mapema awezavyo ili ahakikishe kuwa watu wanahudumiwa. Biden alisema chochote mnachohitaji mtakwenda kupata, na kwamba misaada itafika mikononi mwa watu ambao wanaohitaji zaidi, ambao wamepoteza wapendwa wao, ambao wamepoteza makazi yao, njia zao za kupata riziki zimeharibiwa. Baadhi ya wataalamu wanasema moto huo ulichochewa na nyaya za umeme zilizodondoka chini. Maafisa wa idara ya zimamoto wanasema upepo mkali kutokana na kimbunga ulichochea moto huo ambao ulisambaa kupitia nyasi kavu. Hata hivyo, mamlaka zinasema Zinahitaji muda zaidi kutambua chanzo halisi cha moto huo. Kwa habari zaidi kuhusiana na moto huo pamoja na matukio mengine mengi utayapata yote kutokea hapa Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.